Karibu ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo tunataka tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukapambana na ugonjwa wa corona, yani COVID-19, lakini pia magonjwa ya kifua au mafua mara kwa mara, kwa sababu magonjwa haya yote husababishwa na virus. Kwa hivyo ni kwa namna gani tunaweza tukaepukana na virus na pia tukaweka miili yetu kuwa vizuri sana dhidi ya virus. Na namba moja ni kunawa mikono mara kwa mara. Tunashauriwa tunawe mikono kwa sababu virusi vya corona unaweza ukanavyo katika mkono wako na unaweza ukavieneza pasipo wewe kujua. Hivyo basi tunashauriwa tuweze kunawa mikono. Mfano pale unapotaka kupika au kuandaa chakula chako ni vizuri ukanawa mikono. Lakini pia unapohudumia kidonda au mtu ambaye ana jeraha au jeraha lako ni vizuri ukanawa mikono. Lakini pia unapomhudumia mgonjwa ambaye yuko hospitalini au yuko nyumbani ni vizuri ukanawa mikono. Unapoenda chooni au unapotoka chooni ni vizuri ukanawa mikono. Lakini pia tunaambiwa pia kwamba unapoingia penye watu wengi, ukirudi cha kwanza, kwa sababu umesalimiana na watu, ni kunawa mikono. Unaponawa mikono unakuwa unaondoa virus kwa kiasi kikubwa sana. Lakini njia namba mbili ya kukufanya kuepukana na virus ni pamoja na kutogusa uso mara kwa mara. Unapogusa uso mara kwa mara inaweza ikapelekea kuenea kwa virusi au virus katika sehemu zingine za mwili, na hivyo kupata ugonjwa wa COVID au mafua au kifua na ikakusumbua zaidi. Lakini sababu namba tatu ni pamoja na kuwa makini na kiyoyozi. Ni vizuri uka control air condition endapo unayo ofisini kwako. Usiweke baridi sana, kwa sababu unapoweka baridi sana inaweza ikapelekea virus kusurvive. Na pia tunasema kwamba hakikisha chujio ya air condition au kiyoyozi inakuwa safi muda wote, kwa sababu ikikaa muda mrefu mara nyingi hutengeneza utando fulani au vumbi fulani ambao itaruhusu virus kuweka viota au kuweka makazi maeneo hayo. Kwa hivyo jitahidi kusafisha kiyoyozi. Na sababu namba 4, namna ya kuepukana na virusi ni pamoja na kutokaa muda mrefu kwenye umati wa watu. Kutokana na changamoto ya maisha ya kila siku inaweza ikatufanya tuchangamane na watu walio wengi, lakini unapochangamana na watu walio wengi inatakiwa tuwe makini zaidi, kwa sababu pale kuna watu wa kila aina, wengine wanakohoa, wengine wanapoongea mate huruka midomoni mwao. Kwa hivyo endapo kama mtu atakuwa na virusi maeneo yale, inaweza kuwa ni rahisi wewe kupata virusi hivyo. Na hata kama mtu ana mafua au kifua ya kawaida, basi ni vizuri tukawa makini au tukatumia vitambaa vyetu kuweza kufunika maeneo ya midomo. Na njia namba 5 ni pamoja na kufungua madirisha kuwa wazi. Tunapenda kushauri wakati wa mchana ukiwa nyumbani au haupo, ni vizuri milango pamoja na madirisha yakafunguliwa ili hewa iweze kuingia ndani ya kutosha. Hii hewa inaenda kusaidia au kuondoa au kupunguza mwingiliano wa virus kutushambulia katika miili yetu. Na njia namba 6, namna ya kuepukana na virusi au virus ni pamoja na kuvuta hewa safi. Tunapenda kutoa ushauri, kama una nafasi au siku za weekend, penda sana kwenda maeneo ya milimani ambapo utapata hewa safi, yani fresh air, ambayo inaenda kusaidia kusafisha mapafu, lakini pia inaweza kukuepusha na matatizo yaliyo mengi kwenye mfumo wa mapafu na hata mfumo wa damu, kwa sababu virus pia hushambulia damu kwa kiasi kikubwa sana, huzuia oxygen kutoweza kufyonzwa kwenye damu, na hivyo basi hufanya damu kuwa nzito. Lakini namba 7, namna ya kuepukana na virusi ni pamoja na kupata muda mrefu wa kupumzika. Hebu pata muda wa kupumzika, muda wa kutosha. Hii itakusaidia sana kuweka mwili wako kuwa vizuri zaidi dhidi ya virusi, au itafanya mwili wako itengeneze kinga iliyo nzuri zaidi. Lakini pia tunasema epukana na msongo wa mawazo, yani sonona, ambayo inaweza ikapunguza kiwango cha kinga katika mwili wako na hivyo kukupelekea kushambuliwa kiurahisi na hawa virusi. Na pia tunasema kwamba usipendelee kukaa sana usiku muda mrefu bila kulala. Pata usingizi wa kutosha, at least masaa 8 kwa siku, inaweza kukusaidia sana kupambana na hawa virusi. Njia namba 8 tunasema unapokuwa sehemu zenye baridi, hakikisha kwamba maeneo ya uso, masikio, mdomo na macho inakuwa imefunikwa vizuri, kwa sababu maeneo hayo ni rahisi sana kushambuliwa na virus.
Na njia namba 9, namna ya kupambana na virusi ni pamoja na kunywa maji ya kutosha. Unapokunywa maji ya kutosha, hii inasaidia kusafisha mucus kwenye mapafu. Najipenda sana kunywa maji, ni sababu mojawapo ambayo inaweza kapelekea ukashambuliwa na virusi kwa kiasi kikubwa sana. Na njia namba 10, namna ya kuepukana na virusi ni pamoja na kuvaa barakoa. Jaribu kuvaa barakoa jinsi uwezavyo, kwa sababu unapovaa barakoa huzuia kuenea kwa virus kwa kiasi kikubwa. Na sababu namba 11, epukana na mazingira yenye baridi sana. Mazingira yenye baridi sana huweza kupelekea virus kuenea kwa kasi kubwa. Hivyo basi jaribu kuweka hali ya joto au kae maeneo yenye joto. Hauwezesha mazingira yako pale ulipo kuwa na joto at least, na pia hii itakusaidia hata kuepukana na kifua au mafua. Na sababu namba 12 tunasema kwamba epukana na matumizi za dawa za antibiotics mara kwa mara, kwa sababu matumizi za dawa hizi kiolela pasipokuwa na shida yoyote katika mwili wako itapelekea kupungua kwa kinga katika mwili wako, yani immune, na hivyo kupelekea virus kukusumbua au kukushambulia kwa kiurahisi zaidi. Hivyo basi tunapenda kutoa ushauri, endapo utatumia dawa za antibiotic basi utumie tu dokta akiwa amekwambia. Na sababu namba 13 ni pamoja na kuwa makini sana na chakula unachokula. Chakula unachokula inatakiwa iwe na vitamin kwa kiasi kikubwa kama vitamini C, vitamini A na vitamini E. Hivyo vitamin vina uwezo mkubwa sana, na katika hili tunasema kwamba epukana na maziwa na jamii zake. Unapotumia maziwa fresh mara nyingi huongeza kamasi kwenye mucus, na hii hupelekea hewa kuwa mzito kwenye mfumo wa hewa na mapafu, na inaweza ikasababisha mafua au kifua kukua kwa kasi na hata virusi kutushambulia kwa kiasi kikubwa. Na njia nyingine namba 14 ni pamoja na kuzidisha beta carotene katika miili yetu. Beta carotenes mara nyingi hupatikana kwenye baadhi za matunda kama mahembe, machungwa na kadhalika. Inapoingia katika mwili wa binadamu hubadilika na kuwa vitamin A ambayo inaenda kutusaidia au kutujengea au kutuongezea kinga zaidi katika miili yetu. Na njia namba 15, namna ya kupambana na virus ni pamoja na kuongeza matumizi ya kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu, kwa sababu kwenye kitunguu maji na kitunguu saumu tunapata antioxidants, yani viua sumu, lakini pia ina immunostimulants ambao ni nzuri sana kuweka mwili kuwa safi zaidi. Na njia namba 16 tunasema endapo utahisi dalili fulani ya mafua au kifua, unaweza ukachukua mmea unaoitwa mvumbasi, ni maarufu sana, ukauchemsha, na baada ya kuuchemsha ukachuja, baada ya kuchuja ukanywa maji yake angalau glasi moja asubuhi, mchana na jioni, itakusaidia sana. Na kingine unaweza ukachukua mmea wa parsley ukachanganya na mint, zinauzwa masokoni, ukachemsha kwa pamoja, alafu muhusika akanywa asubuhi, mchana na jioni. Kingine, chukua juisi ya machungwa, unaweza ukachukua machungwa kama 7, ukakamua ukapata maji yake, ukanywa kama maji mara kwa mara. Na pia unaweza ukachukua hata juisi ya limao ukakamulia kwenye kikombe ukatumia mara kwa mara. Hizo zote ni njia za kupambana na virusi katika mwili wa mtu.